Masanja Television, we do gospel.
Asante sana wewe ambao unaendelea kutazama Masanja Television. Mimi jina langu naitwa Evans Joe, unaweza ukaniita Evans Kazi, inakuwa vizuri sana. Leo nataka nikuletee za moto moto tu ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii kutoka katika page za mastaa wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Nikulete tena hapa nchini kwetu Tanzania, kuna za moto moto ambazo zimefikia au zimewafikia waimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nchini kwetu Tanzania. Ni kuhusiana na tunzo kubwa sana ambazo zinafanya vizuri huko nchini Kenya. Waimbaji wetu pia wamepata bahati ya kuwa nominated katika tunzo hizo kubwa sana. Tunzo hizo zikienda kwa jina la Xtreme Awards 2018 ambazo zitafanyika huko nchini Kenya. Waimbaji wetu wamekuwa nominated, tunashukuru kwa hilo na wamefurahi, na baadhi ya waimbaji wameposti wakishukuru na kufurahi kuingia wengi katika category mbalimbali katika tunzo hizo kubwa ambazo zitafanyika huko nchini Kenya. Walter Chilambo ameposti katika akaunti yake kwa kuweka picha ile ambayo imeandika majina kutoka huko Xtreme Awards ya waimbaji ambao wamekuwa wameingia au wamekuwa nominated katika tunzo hizo kubwa ambazo zitafanyika huko nchini Kenya, na majina hayo ni kama haya ambayo mimi naenda kukutajia. Waimbaji kutokea hapa nchini Tanzania ambao wameingia au wamekuwa nominated tayari katika tunzo hizo kubwa za Xtreme Awards ambazo zitafanyika huko nchini Kenya ni Neema Ngasha, Shedrack Robert, Joy Ruaga, Goodluck Gozbert, Paul Clement, lakini tukimzungumzia mwanadada Angel Benard ambaye anafanya vizuri sana hivi sasa, lakini Martha Mwaipaja amekuwa wonders kwa wanadada wakubwa ambao wapo kwenye industry kwa muda mrefu sana, lakini na wenyewe kuingia katika kuwa nominated katika tunzo kubwa ambazo zitafanyika huko nchini Kenya. Lakini vile vile bila kumsahau mwanadada mwingine ambaye anaitwa Bahati Bukuku. Tunaona kijana mwingine ambaye sasa hivi anakuja vizuri sana akiitwa Anset Butati, lakini tunamuona pia Christina Shusho, mwanadada wa shoka huyu, naye ameingia katika tunzo kubwa hizo za Xtreme Awards ambazo zitafanyika huko nchini Kenya. Lakini la mwisho zaidi, mwanadada Natasha Risimo naye amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa nominated. Masanja Television, na mimi pia nilipata bahati ya kupiga story tu na mmoja kati ya watu hao wote ambao wamekuwa nominated katika tunzo kubwa hizo, na si mwingine nilipiga story na Natasha Risimo.
Dada Natasha, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, apewe sifa zaidi Kristo.
Hongera sana kwa sababu tumeona umekuwa nominated kwenye tunzo kubwa za huko nchini Kenya za Xteam.
Ndiyo.
Wewe kwako unajisikiaje?
Kiukweli nasema tu ni utukufu wa Kristo Yesu ambaye anazidi kunitumia kama chombo chake cha sifa na anazidi kuniketisha na wakuu. Ni jambo jema ambalo yani sikutegemea kiukweli, ila anasema asante Yesu, asante Mungu.
Ya, umekuwa ukifanya vizuri sana na tunajua wapi ulipotoka, Mungu amekupitisha wapi na hapa ulipo. Ni nini siri ya mafanikio? Kwa sababu tumeona umeinuka, Mungu akuinua na unafanya vizuri na kazi yako inapokelewa vizuri hadi kufikia kwenye hatua kubwa hiyo ya kuwa nominated kwenye tunzo kubwa, tena sio ndani ya nchi ya Tanzania, ni nje ya nchi ya Tanzania. Wewe hilo kwako unalipokeaje?
Kwangu naweza tu nikasema ni siri kubwa ni maombi, kujinyenyekeza, lakini pia kujua ninataka nini na mimi ni nani.
Yeah.
Ndio siri kubwa ambayo siku zote waga nasema mimi ni mtumwa wa Yesu na natamani maisha yangu yote niyaishi katika kumtumikia Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo siri ni kujinyenyekeza tu, na vile vile nazidi kujisikia furaha kwa sababu yale ninayoyaomba Mungu anayaachilia. Mungu kweli anafungua jina langu. Kwa hiyo ni kujinyenyekeza tu mbele zake.
Sawa. Tarehe 9 Novemba uliachia nyimbo yako ambayo inaitwa Yesu ni Mshindi na inafanya vizuri huko YouTube.
Ndio.
Lakini vile vile tarehe 15 Septemba uliachia pia nyimbo yako nyingine, nyimbo yako ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Mfariji.
Ndio.
Wewe unajisikiaje kwa sababu unatoa kazi nzuri, video zinakuwa nzuri, unajisikiaje?
Mwema. Hiyo tarehe ngapi uliosema ni umwema ile ilikuwa hii tarehe za
Tarehe 15 Septemba.
Yesu nasahau.
Yeah.
Mfariji kiukweli najisikia vizuri kabisa. Yaani nazidi kuona utukufu wa Mungu kwa sababu natoa nyimbo haraka haraka, lakini watu wanazipata.
Na kitu kingine pia labda nikiongezee, tarehe ilikuwa lini? Jumapili iliyopita, kitu kama Alhamisi, nimetoa wimbo audio inaitwa Umwema.
Ya, tumeiona.
Umwema. Ehe. Yaani kwa hiyo nazidi kumuona Mungu, nina injili nyingi ambayo iko kichwani. Ninatamani nihubiri, na ndio maana nachukua, natoa, natoa, natoa. Si kana kwamba yani nazitoa toa tu, ila ni ziko nyingi ambazo zimejaa kichwani. Nahitaji watu wapokee uponyaji, wapokee shuhuda kupitia uimbaji wangu. Na vile watu wakawa wanazipokea vizuri, ndio inanipa nguvu zaidi ya kutoa vitu vingine. Kiukweli namshukuru sana Bwana.
Sawa, unaonaje ushirikiano wako wewe na waimbaji ambao uliwakuta ndani ya industry ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania? Wanakupokeaje? Wapo tayari kushirikiana na wewe? Wapo tayari kushauriana na kufanya kazi kwa pamoja?
Kiukweli ushirikiano kwa upande wangu naona uko vizuri kabisa, kwa sababu kuna support nyingine, ukiwa unaomba supporting wanasaidia kwa namna moja kama nyingine, nikiwaambia hivi na hivi, yani uko vizuri kabisa na wananihesabu kama vile ambavyo ninastahili kuhesabika.
Sawa. Unawaambia nini mashabiki na wapenzi wa muziki wa Injili, lakini wale ambao wanamfuatilia Natasha Lisimo kuhusiana na kuwa nominated kwenye tunzo kubwa za huko nchini Kenya, unawaambia nini mashabiki na wadau na wapenzi wa muziki wa Injili?
Kwanza kikubwa, mashabiki na wapenzi wa Injili waniombee, manake sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Mungu afanikishe mpango wake, mapenzi yake akatimie kwangu, lakini siku zote nizidi kufanya kitu kizuri, kwa sababu nikaenda huko nikirudi, heshima sio kwa Natasha peke yake, hata kwa wao ambao wamesaidia katika maombi, lakini pia katika kuvote. Ninaomba waendelee kunipigia kura, wawaambie rafiki zao ambao wako nchini Kenya wanipigie kura ili niweze kuchukua hiyo kombe ya ushindi.
Sawa. Wanakupigiaje kula Natasha Lisimo ili kufanikiwa kuchukua tunzo hiyo kubwa ambayo umekuwa nominated?
Ili kunipigia kura unaandika herufi M, unaandika 49 M kwenye uwanja wako wa message, kisha unaituma kwenda nambari 22 16 mwisho 7.
Sawa. Labda kwa kuwasaidia tu watazamaji wa Masanja Television, hiyo M ni ya herufi ndogo, herufi kubwa?
Nimekosea. Unaandika hivi ili kunipigia kura, unaandika herufi nambari 49 M kubwa, unaituma kwenda namba 22 17 6. 17 6. 49 M kubwa unatuma kwenda 22 17 6.
Asante sana da Natasha Lisimo, neno moja tu kwa wapenzi na wadau ambao wanakufuatilia.
Wazidi kurequest nyimbo zangu. Nimetoa wimbo wangu mpya mwingine unaitwa Umwema, wapate nafasi ya kuusikiliza na una mafundisho, wazidi kubarikiwa.
Amina, asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki sana.
Asante sana, nashukuru.
Alitupa za moto moto na nadhani hapo unaisikia. Nilifanya naye interview na mahojiano mafupi kuhusiana anajisikiaje kuwa nominated katika tunzo kubwa hizo, na jinsi gani ambapo unaweza kumpigia kula, na jinsi gani unaweza ukamfanikisha kushinda na kuendelea kumfuatilia vizuri mwanadada huyo Natasha Lisimo. Ameongea mengi zaidi, mengi zaidi kama unavyosikia hapo, lakini kitu kingine ambacho nataka nikupe tu, tarehe 15 Septemba mwanadada Natasha Lisimo aliachia nyimbo yake ambayo inaitwa Mfariji tarehe 15 Septemba, lakini tarehe 9 Novemba pia aliachia nyimbo yake ambayo ilifanya vizuri sana, ambayo inaenda kwa jina la Yesu ni Mshindi. Pia zote zinafanya vizuri. Mwanadada Natasha Lisimo amefunguka mengi kuhusiana na habari za tunzo, lakini habari za nyimbo zake kufanya vizuri na kwa nini anaendelea kufanya vizuri ndani ya game la muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Mimi naendelea kukupa za moto moto tu, endelea kuungana nami katika za moto moto za Masanja Television kila siku. Nitaendelea kujuza mengi ambayo yafahamu kutokea katika page za mastaa wa nyimbo za Injili hapa ndani ya nchi ya Tanzania, East Africa, Africa na dunia kiujumla. Mimi jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi, unaweza kaniita hivyo. Behind the camera alikuwepo Charles Vigelo ambaye amefanya yote haya. Stay tuned Masanja Television, comment, like, And subscribe our channel kupata updates zote ambazo zitakufikia popote pale ulipo kupitia simu yako ya kiganjani au access yoyote ambayo unaitumia kutufuatilia kokote kule ulipo hapa duniani. Endelea kutazama Masanja TV until the next time, endelea kuwa nasi. Bye.
Masanja Television, we do gospel.